Hi guys, hi guys. Hope you're doing well and God is in control. My watchers everywhere you are. Hope you are fine and God is continue to bless you and to protect you. Okay? Hope that. And thank you very much for watching my videos. Thank you very much for subscribing. Oh my goodness. You know, today also I see I had one subscriber. Thank you very much. You mean a lot to me. May God bless you. Asanteni sana kwa kusubscribe. Leo nimeona mmoja amesubscribe. Unamaanisha sana kwangu. Wewe ni mtu wa muhimu sana. You know, if you are supporting someone, yeah, even God bless you. Hata Mungu anakubariki. So thank you very much. I'm here at home. I was looking this hair. Oh my goodness. You know, this hair is too long, but I was plaiting, I was dressing, I was plaiting before, but lacking of time to plaiting also, yeah, kukosa muda wa kusuka kwa sababu ya kurudi nyumbani usiku. Also lacking maybe, I don't know, it is not in money for plaiting this normal dress I have. That not that dress which took a lot of money, no? Maana yani hela za kuplait hizi visuko vidogo vidogo vya jero vya 500 vya buku. Jero ndio buku, ndio 500. Jamani, Kiswahili ni kigumu. Kiswahili ni kigumu kuliko Kiingereza. Unaona? Kiswahili, unaona mimi najifunza Kiingereza. Sasa hivi nataka nianze kuflow hivi. Yaani nikianza kuongea Kiingereza, natamani kuendelea. Najifunza. Kwa hiyo hata wewe unayejifunza, jifunze pamoja nami. Usione aibu. Unaona kama mimi sioni aibu, maskini ya Mungu. Mimi nachabiranya tu niongee Kiingereza kizuri, niongee poor English. I'm just talking. And now I see like I'm talking English like I'm drinking some water. I have already get used by, eh? Yeah, I have already get used to speak English, you know. But I know one day I will pray it very well. So that's why I left it as it is. I don't try to cut. Yeah, I just keep this for my wedding, you know. Guys, I will welcome you to for my wedding. Yeah, I don't know it will be which year, but God is there for me. Yeah, thank you very much, my watchers. I want to start cooking now. I was wanted to speak one thing. You know, I have one issue I wanted to share with you. I wanted to share with you this, you know. In the Bible, there is a scripture said that a wise woman wake up early before anyone to wake up, and she is the last person to go to sleep. Umeona? Yaani nasema hivi, katika Biblia kuna mstari unaosema hivi, mwanamke mwenye akili, a brain woman, walk very early before the night to get over. Yaani kabla usiku haujaisha, huyo mwanamke yeye anaamka na yeye anakuwa wa mwisho kwenda kulala. Sasa ule mstari niliutafakari bwana. Ule mstari niliutafakari. Unajua ni mzuri sana ule mstari, lakini kuna wakati mwingine ule mstari, wewe mama umeolewa, halafu unaamka mapema alfajiri kabla usiku haujaisha, unaacha mume wako kitandani. Sawa, unaweza ukaniambia labda umeamka ukiwa unaandaa, unamwandalia labda anaenda kazini au wapi, hapo sawa. Lakini kuna wakati mwingine mume haendi kazini, yuko hapo, wewe unaamka mapema unamwacha mume kitandani amelala. Alafu tena mume wakati wa usiku kwenda kulala, Mume anaenda kulala, eti wewe bado uko bize, unaosha vyombo ili kesho uamke vyombo vimeoshwa, sijui unapiga deki, kesho uamke nyumba imepigwa deki, sijui unafanyaje. Jamani, mume anaenda kitandani peke yake, anageuka geuka kutafuta usingizi, hadi usingizi unampitia, unakuta usingizi hana. Mume mwishoni anaamka anajikoholesha humo chumbani, wewe bado tu uko sebuleni, uko busy, sijui uko majikoni, unaosha mavyombo mausiku. Mume mpaka anajifanyisha kama vile anatoka, anakuja sebuleni kuangalia kama upo, bado tu unaosha vyombo, bado tu una nani unafua. Usiku wewe unafua nini? Usiku unaosha mavyombo, unaosha mavyombo nini? Yaani kama wao unaamka ile alfajiri, si uamke ile alfajiri ndio uoshe hivyo vyombo kama unamwandalia mume wako. Usimwache mume wako akaenda kitandani peke yake, na kati wewe ndio usingizi wake. Wanawake, mimi hii nimeamua kuisema kabisa kwa sababu Biblia wakati mwingine ni neno la Mungu kweli, lakini bila Roho Mtakatifu litatupotesha. Kwa sababu mume anapoenda kitandani, inatakiwa apelekwe na wewe mama. Inatakiwa umpeleke ukamlaze. Hivi hamjui kama hao wanaume ni kama vile watoto wetu? Umbembeleze, umwimbie kawimbo kazuri. Hivi mnakumbukaga ule wimbo, kama wanipenda ninulie zeze, nikilala kitandani zeze lanibembeleza? Kama unajua huo wimbo, komenti hapo. Wewe kama ni mwanaume unaonaje? Je, mwanamke aje kulala saa 6, wewe umeshaenda kulala saa 4? Na amke saa 10 na nusu, wewe bado umelala? Au saa 11 wewe bado uko kitandani? Na hapo hauendi kazini? Wewe unasemaje? Komenti hapo kwenye comment section nielewe. Lakini mimi nawaambia ni vyema uende ukambembeleze mume alale. Hata kama uombe ruhusa, hata kama una kazi unafanya, mbembeleze kwanza kitandani asinzie, then unamwambia, "Baby, ukishasinzia mimi utaniruhusu kidogo nimalizie, kuna kile chakula nakimalizia nakiandaa cha kesho asubuhi." Bora umefanya hivyo. Lakini asubuhi ndio wakati mwingine kuna baridi. Unamwachaje mume wako kitandani we saa 11 umeshaamka? Labda kama unaenda kazini na kama mume anaenda kazini, labda mnapika kwa Dar es Salaam ambapo kuna maforeni, kwa nini ni sawa. Lakini ndio muda mume haendi kazini, we hauendi kazini, upo tu. Ufuatishe huo mstari wa Biblia kwamba anaamka mapema kabla usingizi kuisha. Unamwacha mume wako, huendi kwenye biashara, huendi nini? Msifanye hivyo. Mmenipata? Jamani, I was talking in the Bible, there is a verse said that a wise woman wake up very early before the night to get over, and she is the last person to go to sleep. I was telling my friend that, you know, this scripts, the verses of Bible, if you don't have Holy Spirit to guide you, you can get lost, because if you are a woman married, then you are the last one to go to the bed. While as a woman, we supposed to go to the bed with our man, to go to pamper them so they can sleep. Okay? So you left your husband to go to sleep alone. There you are busy maybe washing utensils, washing what and what. Why washing utensils at night? Why not you go to the bed with your man? Why you don't go to the bed with your husband? So you pamper him and he pamper you also. Why? Do you know where as a woman and the man they refresh their body, their mind? It is on the bed. Yes. Yes, if you pamper your man and your man pamper you, that's good. Your body refreshing, your mind refreshing, yeah? Your body becomes strong. So if you are the last person to go into the bed, how your body will become strong? Yeah? How? How? And the verse said, and the woman is the first person to wake up before the night to get over. Is it true? Can I wake up early like that while I'm not going to the work? While I'm not going maybe to the business?
While my husband is not going to the work, maybe if my husband is going to the work and I supposed to prepare food for him, I supposed to prepare him to go to the bed. My dear, I'm cooking here. Let me check it. I'm not getting, nisiunguze. Nisiunguze before everything. You know, if my husband is going to the work and I'm supposed to prepare him, maybe the food, the water for bathing, maybe his clothes to wear. Okay, I can wake up, but not too early. If my husband is there, me, I'm there. Wake up early before my husband, and that morning there is in cold. You find there is the other countries in the morning you found there is very, very, very cold. Then you wake up well because the Bible says that no, we have to be wise. So if your man is not going to the work, if your man is not going to the business, if you yourself, woman, you are not going to the work, you are not going to the business, maybe just sleep until your husband wake up. Just give joy yourself until your husband wake up. Yes, and you can wake up. Maybe if you want to prepare tea and whatever early, okay. But not to wake up very early before the night to get over, no. What do you say? Money. Are you agreed that a woman to be the last person to come to bed and to be the first person before the night to get over to wake up? Do you agree that? So to leave you alone on the bed, to leave you, you go to sleep on the bed alone. Here, Tanzania, we have a song called, If You Love Me, Go and Buy For Me Guitar. When you play guitar, guitar pampers me. Oh my goodness. Guitar is a woman. They don't say guitar, they said zeze. Zeze is the one who. So if I go with you on the bed, I have to pamper you to so you can have even pum pum pum. Do you know pum pum pum? One of my friend teach me pum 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 is what. You just comment if you know pum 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 is what. Comment there, telling me. Okay, I'm cooking me. Let me today cook. I'm still struggling to get someone to verify my number. I'm still struggling. You know, ile ni nani nataka nichanganye na at least nipike samaki, fish. At least I have this. Do you remember those who watching my previous video? Do you remember this chicken? I fried, I eat, I eat, I eat, I eat. It was very a lot. We ate with my mom, you know. But today I don't want to eat this. Sitaki kula leo hii. Yeah. You know, this body is not building by the body is building by food. Eat more, eat more, you become fat. You know, our body is the body of giving thanks to God. You know, some people, they can eat more, they can eat everything, but still not becoming fat. But as God blessed us, we don't eat more, we don't eat the luxury food, but we become fat, we become fat. But I have one day to go to the gym. Yeah, I will go to the gym. I will go to the gym. I will go to the gym.
Thank you very much. I love you. See you tomorrow. Make sure you subscribe. Please support me. God bless you. Mwah.